Kwa majina anaitwa Erwene Sizinga, ni meneja wa wilaya ya Lushoto, ofisi ya RUWASA. Tumekuwa na vikao vingi vya kutoa elimu, lakini vya kuunganisha hizi bodi za watumia maji zilizopo kwenye ngazi za vijiji. Sasa hivi kwa wilaya ya Lushoto tumeunganisha hizi bodi ndogo ndogo na tumeweza kupata bodi 7 ambazo zipo kwa ngazi ya tarafa. Na tukumbuke hivi vyombo ambavyo tulivisajili kwa sheria mpya vilikuwa 32, lakini kulikuwa na kamati nyingine ndogo ndogo ambazo kimsingi sasa zote tumeziunganisha kwa pamoja na tumeunda hizi bodi 7 ambazo zinaendesha miradi ya maji katika maeneo yetu. Sasa semina ambayo sasa hivi tunaendelea nayo ni ya kuwajengea uwezo na kuhakikisha kwamba huduma za maji kwa sasa hivi zinatolewa bila upendeleo kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria ambazo serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeziweka. Sekta ya maji ni sekta kubwa, ni sekta nyeti kwa sababu maji hayana mbadala. Sasa semina hizi ambazo sasa hivi tumekuwa tunaendelea nazo ni za kujengeana uwezo, kuhakikisha kwamba huduma hii isitolewe kwa upendeleo. Huduma hii ya maji inatolewa kulingana na uhalisia na kwa wananchi wote wanatakiwa wapate huduma ya maji. Unatambua kwamba mwananchi leo akikosa huduma ya maji kunakuwa na kero sana katika maeneo yao. Hawezi kutumia soda kuoga, hawezi kutumia soda kupigia mswaki. Ni huduma ya maji ndio inatakiwa itolewe. Kwa hiyo ni semina ambayo tumealika watu wa mkoa pia waje watoe uzoefu wao, watoe hali halisi ilivyo, na tuhakikishe sasa wanavyorudi kwenye maeneo yao, basi hii miradi inazidi kuwa endelevu. Tumewashauri kwamba katika hii miradi inatakiwa iendeshwe kwa kuchangia gharama za maji. Maji sasa hivi sio tena ya Mungu au maji ni ya bure kwamba wanapata huduma maji basi wananchi wasichangie. Hawa ni mafundi, hawa ni wahasibu, hawa ni wenye viti wa bodi ambao ndo wapo kwenye hii semina. Wahakikishe kwamba hii miradi inachangiwa, wananchi wawe na wana mwitikio mdogo sana kwenye kuchangia. Waendelee kuwaelimisha, kuwaelimisha, kuwaelimisha ili mwisho wa siku basi hata koki pale inapoharibika basi hizi fedha ambazo anachangia ziweze kukarabati hii miradi. Tumewasisitiza sana, utumiaji au kula fedha mbichi ni kosa kisheria. Yaani leo mwananchi labda yupo tayari kutoa fedha, alafu hii fedha haipelekwi benki, inafanyiwa matumizi, haionekani kwenye vitabu, ni kinyume cha sheria. Tutakuwa wakali sana kusimamia hizi sheria kuhakikisha kwamba hawa wahasibu na hawa mafundi wanachukua hizi fedha wanazibenki katika benki zao katika account number, ili mwisho wa siku sasa hata wanapotaka kuzitumia basi zinafuata ule utaratibu wa fedha. Tumewasisitiza sana kwenye jambo hilo, lakini la mwisho ni kwamba haya maji wasitoe kwa upendeleo, kwa maana kwamba kama kuna mtu ambaye labda ana 10,000, ana 20,000 au kuna mtu ana jambo lake, ana hoteli yake, basi unazuia maji kwenda kwa wananchi, unapeleka maji katika kwa huyo mtu mmoja mmoja. Hiyo kitu hakipo, huo ni upendeleo wa wazi. Mafundi wasigeuke miungu watu, wahakikishe kwamba huduma inatolewa bila upendeleo.